Wasia huyo akatuhusia nasi akituambia katika maneno yake mazuri yaliyojaa hekima na busara na ni mawaidha kwa wale wenye akili timamu. Sikiliza namna Mola wako hivi Mwenyezi Mungu, Allahu alladhi nazzala ahsana alhadith, wamche Allah tabaraka wa taala, na kadhalika akatuhusia nasi tuweze kumcha na kumwogopa yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Watukufu wa Islamu, tabaraka wa ta'ala fi jamii ahwalihi, katika hali zake zote awe mwenye kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala, mipango yake itakwenda vizuri, kwa sababu huyu Muislamu amekaa vizuri katika imani ya kumtegemea Mola wake wa Ta'ala. Na yule ambaye atakayekimbilia kwa Allah, Allah kamkinga, Allah kamnusuru dhambi zote utazokuwa umemkosea Allah, urejee kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu tubu ila Allah, enyi ambao mlioamini tubieni kwa Mola wenu taubatan nasuha, toba iliyokuwa ya kweli. Toba iliyokuwa ya kweli ni ile toba ambayo mtu harejei tena katika dhambi. Na ndio maana Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, attaibu mina dhambi kama la dhamba lah, anayetubia katika dhambi na kujisafisha na kumba Mwenyezi Mungu msamaha anageuka mpya, maana yake anaanza ukurasa wa mpya katika maisha yake. Kumbe ni mtu kurejea kwa Allah tabarak wa taala katika yale makosa ambayo umemkosea Mola wako katika siku za nyuma, jisafishe mbele ya Mola wako. Na ndio maana akasema Mwenyezi Mungu mtukufu katika hadithul Qudusi, ya ibadi, enyi waja wangu, innakum tukhtiuna billaili wan nahar, hakika nyinyi mnakosea usiku na mchana. Wa ana aghfiru dhunuba jamia, na mimi Mwenyezi Mungu ninasamehe madhambi yote. Fastaghfiruni, basi niombeni msamaha bali mtapokuwa mmeteleza na kunikosea, rejeeni kwangu, kwa sababu mtapofanya hivyo nitakusameheni. Angalia, ni maneno ya Allah anatubembeleza, kwa kuwa mtu anaporejea kwa Allah katika majina yake akajiita Al-Ghafur, msamehevu, Al-Wadud, mwenye mapenzi ya kumpenda mja wake anaporejea. Allah unaporudia kwake na kujikosoa ukajirekebisha, Allah anakusamehe madhambi yako. Na sio hayo hayo peke yake, Allah anafanya nini? Anakupenda. Ni ubora ulioje mtu kupendwa na nani? Na Allah subhanahu wa ta'ala. Na toba ya kweli inatakiwa iwe chini ya sharti tatu, kama jinsi walivyosema wanazuoni: annadamu ala fi'li dhamb, ni mtu kujutia dhambi ile aliyomkosea Allah, kama alikunywa pombe, kama alizini, kama alikula riba, kama aliiba na mfano wake, ajutie lile kosa alilomkosea nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Wanadamu tauba, kujutia ni toba, inatosha kuwa toba. Maana yake moyo wako unakusuta, bana, hili hapa ni kosa, nimemkosea Mola wangu, naomba Mwenyezi Mungu anisamehe, e Mwenyezi Mungu nitakase, e Mwenyezi Mungu nakuomba unisafishe mimi mja wako kutokana na nini? Kutokana na madhambi. Kisha sababu ya pili ama sharti ya pili, al-iqla'u anhu tamaman, kujivua ile dhambi kiukamilifu. Maana yake kujivua ile dhambi, maana yake kuiacha ile dhambi kiukamilifu. Hilo ni jambo ambalo Muislamu anatakiwa kulifanyia nini? Kulifanyia kazi, kwa sababu Allah tabarak wa taala amesema, huwa alladhi yaqbalu taubata an ibadihi, yeye Mwenyezi Mungu ndiye anayepokea toba za waja wake, wa yafu ani sayiat, na Mwenyezi Mungu anasamehe makosa namna utakapokuwa umemkosea Allah.
Mwenyezi Mungu katika majina yake amejiita Ar-Rahim, amejiita Ar-Rahman, amejiita At-Tawwab, amejiita yeye Allah tabaraka wa taala Al-Ghafur, amejiita Al-Wadud na majina mengine ambayo Allah tabaraka wa taala amejiita. Sikiliza katika aya hii namna Allah tabaraka wa taala alivyosema katika mazungumzo yake, waman ya'mal su'an, atakayefanya kosa akamkosea Allah subhanahu wa ta'ala, au akafanya dhambi, au yadhlim nafsa, au akaidhulumu nafsi yake kwa kumkosea Allah tabarak wa ta'ala, thumma yastaghfirillah, kisha baada ya hapo akamuomba Mwenyezi Mungu msamaha, akainua mikono, machozi yanamporomoka, anajitakasa mbele ya Allah tabaraka wa ta'ala, yajidillaha ghafuran rahima, atamkutana Mwenyezi Mungu. Alikuwa anahitaji aweze kusikia toba yake, aweze kumsikia mja wake anamuomba msamaha. Wallahu yuridu an yatuba alaikum, Mwenyezi Mungu anataka sisi tutubie kwake, Allah anataka nyinyi mtubie kwake. Lakini kuna watu wanaweka sababu, kuna viumbe vinasababisha kukandamizeni katika madhambi, lakini Allah lengo lake anataka Waislamu wao wenye kurejea kwa nani? Kwake yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Sharti la tatu, alazmu alakidu ala adami alaudati minhu, ni mtu kutia azimio la nguvu, ahadi ya nguvu kuwa hatorudi tena katika lile kosa alilomkosea Allah subhanahu wa ta'ala. Alama hizi zikidhihirika kwako, lakini kama uko unaomba msamaha na hali ya kuwa moyo wako unakataa, bana nzosubira jena lako shechi shaka kuichuza nataka kujisafisha mbele ya Allah, sawa mugabo nzogera gute nzosubira, ntarudi. Kuna siku tutapiga darasa Kirundi. Sasa shehe bizoshika inshallah, muvuge inshallah. Sharti ya nne tuko pamoja. Naam. Sharti ya nne, i'adatu lhaqi ila sahibihi, kama mtu atakuwa amechukua haki ya mwenzake, kwa sababu katika maisha kuna mengi, unaweza kuwa kwa mwenza, umeenda kwa mwenzako bana, niazime kitu fulani au niazime pesa fulani, ile ambayo mtakuwa mmepeana mwenzako kama amana umechukua kwa mwenzako, kabla kumtaka Mwenyezi Mungu msamaha, unatakiwa ufanye nini? Urudishe haki ya watu, ili Allah na yeye afanye nini? Akuhurumie na afanye nini? Akusamehe. Kwa hizo ndo sharti ambazo tumezisikia, na Sheikh Uthaymeen ametaja takriban sharti sita, lakini hatutarejea hizo, tunazungumza kwa ufupi ili Muislamu ajisafishe, kwa sababu Allah tabarak wa taala amesema, wama asabakum min musiba, au kupateni msiba wowote au alikupateni tatizo lolote isipokuwa sababu ya yale ambayo mlioyafanya. Kwa hiyo inaweza kuwa sababu ya msiba huyo kukupata ni yale ambayo uliyomkosea nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa unajisafisha kwa Allah utapokuwa mwema, na Allah tabarak wa ta'ala amesema, inna rahmatallahi qaribun minal muhsinin, hakika rehma ya Mwenyezi Mungu iko karibu na wale ambao wanaotenda mema. Tunakwenda kwenye sababu ya nane, as-sadaqatu wal-ihsanu ma amkana. As-sadaqa, kathratu sadaqa, huwa mwingi wa kutoa sadaka, kujitolea sana katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ukiwa mwingi wa kufanya mema kiasi ambacho umejaliwa na nani? Na yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa nini? Kwa sababu as-sadaqa tudfi'u ghadab ar-rabb kama jaa fi al-hadith, kwa kuwa sadaka inazima hasira ya nani? Ya Allah subhanahu wa ta'ala.
Unakuwa mwingi wa kujitolea, na hii inaweza kuwa sababu ya wewe kupata nafuu. Labda unasumbuliwa na mtihani fulani, mambo yamekwama, ile sadaka inakuwa kama kinga, ile sadaka inakuwa kama ufunguo wa kufungua yale ambayo yamekuwa yamefungana. Muislamu unakuwa na sifa ya kujitolea zaidi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndio maana Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, dawau mardakum bisadaqa, tibuni magonjwa yenu. Unaumwa kisukari, hauli chumvi, mafuta hauli, yatibu maradhi yako hayo kwa kutoa nini? Sadaka. Au wagonjwa zenu, labda mtu unamuuguza mgonjwa hospitali, unaenda kutoa sadaka. Bwana, hii sadaka napeleka pale, insha Allah huyu mwezi nitalipa bia ya umeme msikitini. Wanatumia kiasi gani kwa mwezi? Kama unaweza chote, unakwenda kulipa chote, na kama uwezo hautakuruhusu basi uchangie kiasi fulani. Bwana, bia ya maji mimi nitafanya nini? Nitailipa sawa na uwezo ambao Allah amekujalia, unafanya hivyo. Dawau mardhakum, watibuni wagonjwa wenu, bisadaqa, kwa kuwatolea nini? Sadaka. Kuna siri kubwa sana ya Muislamu kuwa mwingi wa kujitolea, kwa sababu unapojitolea kwa kuwapa wale ambao ni maskini, wale ambao ni wahitaji na wanafungo, bila shaka katika fungo lako wewe, katika mali ambayo Allah amekupa, lazima uwe unaweka sehemu fulani ya kuwasaidiza wale ambao ni wanani, ni wahitaji. Wa fi amwalihim haqqun ma'lum, katika sifa za watu wema, katika mali yao kuna nini? Kuna sehemu ambao wanaitoa kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Bila shaka as-sadaqatu wal ihsanu, mtu kutoa sadaka na kufanya wema, min shukuri neema, ni katika kushukuru mazuri ya nani? Ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na pia mtu anapokuwa na sifa kujitolea, anakuwa anailinda mali yake, mali yake anailinda, na mali yake inakuwa na baraka, na mali yake inazidi, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, ma naqasat sadaqatun min mali, mali yoyote inayotolewa sadaka, inatolewa zaka ama sadaka, mali hiyo haifai nini? Haipungui, bali ndio inazidi kufanya nini? Ajitahidi kuwa mwingi wa kufanya nini? Wa kutoa sadaka. Tunakwenda kwenye sababu ya tisa katika sababu za Muislamu kujikinga na majangwa aina tatu. Jangwa la kwanza ni al-ainu, KIJICHO. Jangwa la pili alhasadu, HUSDA, chuki. Jangwa la tatu asihru, uchawi. Sababu tasi, sababu ya tisa, yutfiu nara alhasidi bilihsani ilayhi, kuuzima moto wa yule mwenye kukuchukia na kupunguza gazi yake kwa kumfanyia yeye wema. Maana unamzimisha ule wema wako ambao unaomfanyia, inakuwa ni sababu ya kuzima ile chuki aliyokuwa nayo ndani ya nini, ndani ya moyo wake. Sasa hii chuki unaizimaje? Kwa kumfanyia yeye nini? Wema. Anapita pale nyumbani, anasikia bana mke wake anamwambia, bana, kuna ujumbe wako. Ujumbe gani? Pamekuja hapa bahasha.
Wameniambia nikukabidhi, na hii bahasha inatokea kwa fulani. Akifungua hivi anaona bana, pana pesa 200,000 pako 200,000 pale. Sasa jamaa, mbona mimi namfanyiaga mabaya? Bana, anakuta na ujumbe mfupi pale, bana, insha Allah tuombeane dua. Hiyo ni zawadi yangu ndogo ambayo nimependa kufanya nini, kukuzawadia, au sawa na uwezo ambao Allah kafanya nini, kamjalia kilo 2 za maharage au kilo 3 za mchele, anaacha pale nyumbani. Huyu ambaye atakayekuwa na fikra ya kutaka kukufanyia wewe mabaya, kukukandamiza, kuna baadhi ya wazee, na sio wazee peke yao, wako hata wale ambao sio kuwa wazee. Sasa sisi wazee tu, kuna wale ambao wasiokuwa wazee, lakini hili swala wanalozamilia sana wanakuwa mara nyingi ni wazee. Wazee hao Mwenyezi Mungu atuongoze pamoja nao. Tena mzee anaswali mashallah, anasijida kama bakuli, mashallah, lakini ikifika hivi usiku, la haula wala quwwata illa billah, amepaa kwenye ungo, halalali nyumbani, yuko kwenye mambo yake ya kukinda huko, kandamiza fulani, mzee fulani anakwenda kukandamiza vijana fulani, mwanga mkubwa huyo. Kisha baadaye utamuona anaingia msikitini mapema mapema. We mzee, hata uswali aje kama hujaacha uangaji, sala zako hazikubaliwi mpaka utapoacha nini? Uangaji. Uache uchawi. Utapoacha uchawi tayari sala zako zitakubaliwa. Utubie kwa Allah, kwa sababu Mwenyezi Mungu ni mwingi wa nini? Wa msamaha. Kwa hiyo inabidi Muislamu kurejea kwa Allah. Unaweza kuona mwanamama anavaa jilbabi, lakini hakuna mbaya kama huyo, ndo anasababisha ndoa za watu kuvunjika. Huyo huyo anavunja hata ndoa za watoto wake. Huyo huyo kila akipata watu wenye kuja kupiga posa, anakaa namuuliza binti yake, sasa huyo anataka kuja kuchumbia ana nini? Mimi nishakwambia sitaki watu wa hapa, nataka watu wa kutokea kwa Madubai, nje ya nchi, sababu ndio wanakuwa wako na nini na maukoto, wako na maukoto. Mtu mwenyewe ana maukoto, mimi sitaki hapo. Maukoto hayo. Maana yake dunia ndio iko mbele yao. Kwa hiyo unauzima moto kivipi? Kwa kumfanyia adui yako nini? Mazuri. Kwa sababu Allah anasema wala tastawi alhasanatu wala sayyi'a, mazuri hayawezi kulingana mabaya, mazuri hayawezi kulingana na mabaya. Na unapokuwa na mabaya ukayashinikiza na mazuri, yale mazuri yanafanya nini? Yanavuta yale mabaya. Huyu ni mbaya wako, lengo lake ni libaya kwako, lakini wewe unapomfanyia yale mazuri, yale mazuri yako yanakwenda kusafisha moyo wake, zile fikra mbaya mbaya za kukandamiza, za kufanyia hivi zinaondoka. Na hapa kuna baadhi ya watu Mwenyezi Mungu awaongoze na atuongoze pia. Kila akimuona yule ambaye anajua kama huyu azwagi zinakutanisha, azwagi zinagongana, anaweza kuwa hata ni familia yake, labda ni katika mambo ya urithi, hata salamu wafai nini, hawatoleani, kila umoja huyu anafikra amalize mwenzake, ili abakie yeye ndo aonekane sasa ndo mmiliki wa nini, wa familia, ale vizuri. Mtu na mkubwa wake hawasemi kwa sababu ya nini? Za kidunia. Hii ni hatari, tutakuja kuzungumzia kidogo uhatari wa mtu kukata undugu. Ni uhatari uliokuwa mzito. Mambo ya dunia yanatupeleka hovyo.
Mpaka mtu na bwana mkubwa wake na bwana mdogo wake na hata salamu tena hakuna, hakuna kabisa, kwa sababu tu ya nini? Ya mambo ya dunia. Wanashindwa kuelewa wazazi walitafuta kwa jasho, lakini walifanya nini? Wameacha. Na mimi na wewe tutafanya nini? Tutaacha. Kwa hiyo tusigombane juu ya mambo haya ya mpito, mambo ya dunia. Hakuna anayepelekwa kule makaburini na mali yake, hakuna. Umezaliwa huko mtupu na utapelekwa huko mtupu, huna lolote, na nguo zako unavuliwa, unavikwa nguo yako ya mwisho ambayo itakayokuwa ni sanda, kisha unakwenda kulala chini ya udongo. Juu yako ni udongo, kulia kwako ni udongo, giza linalotanda hapo sio mchezo. Uko peke yako, hauna hata ndugu wala jamaa atakaye kuliwaza. Hii hali ni hali nzito, inabidi Muislamu aogope. Wattaqu yawman turja'un fihi ila Allah, iogopeni hiyo siku ambayo mtakayorudishwa kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Thumma tuwaffa kullu nafsin bima kasabat, kila nafsi italipwa kwa kile ilichokichuma, kwa yale uliyoyafanya unakwenda kulipwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Wa hum la yudhlamun, huko hakuna kudhulumiwa, hakuna mambo ya dhulma, udhulumati hakuna. Wama rabbuka bidhallami lilabid, wala Mwenyezi Mungu sio mdhulumati, hana sifa kudhulumu. Kuna baadhi ya watu anapomuona adui yake, anapomuona mbaya wake, anamwambia wewe utaniweza wewe, fanya unaoyafanya, mimi tutaoneshana, tutapelekeshana kuta. Ona macho yake yarushi, ona upara wake, mwendo wa wangaji wakubwa mwenye amtaki mazuri ya wengine, anamfuruliza maneno na yake, sikia vile ule adui sema ndio unakuwa unanifanya mimi hivi, nitakuonesha, nitakulisha maji na nini na kanya. Na yeye ndio anakwenda sasa kuzidisha ubaya juu ya nini, ya ubaya. Kwa nini? Kwa sababu ya wewe haukujielewa, ulifanyiwa mabaya. Dini natukataza kulipa ubaya kwa nini? Kwa ubaya. Bali natakiwa mtu afanye nini? Alipe ubaya kwa nini? Kwa uzuri. Ndio dini nakwambia hivyo. Faman afa, atakayesamehe, wa aslaha, kisha akatengeneza, akaunga undugu. Huyo alikuwa hataki kumsemesha, akajipendekeza, aonekane kama yeye anajipendekeza, akajidhalilisha, lakini anachokitafuta ni radhi za nani? Za Allah subhanahu wa ta'ala. Fa ajruhu ala Allah, malipo yake yako kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ile ndio linatakiwa watu kujidhalilisha, kwa sababu kukata undugu ni dhambi iliyokuwa nzito sana, na ni katika yale madhambi ambayo Mwenyezi Mungu hatawahurumia wenye nayo, wala hatuwatazama siku ya Kiyama jicho la nini? La huruma. Wa qati'u rahim, na mwenye kuvunja undugu, finnar, ni wapi? Motoni. Kwa hiyo kuna watu wanavunja undugu. Unaweza kumuona mtu ni tajiri katika familia, lakini kuna mabaya, hakuna hata umoja anashindwa kumnasihi, kwa sababu anajua kama huyu si ndio manager, huyu si ndio anayetustiri sisi. Akija hata kwenye mchango wa familia, mchango wa harusi, mchango wa kitu fulani, mchango wake sio wa kawaida huyu. Sio huyu akimwaga, amemwaga kweli. Nani anaweza katoa milioni 2 hapa? Hakuna. Lakini yeye anatoa milioni 2, lakini tabia zake mbaya mbaya, lakini hakuna hata umoja anafanya nini? Anafungua, wanataka kungomani mlomo, hakuna hata umoja anafungua mlomo, wote wako kimya, wanayaona, wanayakalia kimya. Tutaulizwa mbele ya nani? Ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tunakwenda kwenye sababu ya mwisho.
Impamvu ya nyuma, sababu ya mwisho, asababu al-akhir, tajridu tauhidi lilma'bud. Tajrid at-tauhidi lilma'bud, kukita na kukomaza tauhidi ya kumwabudu Mwenyezi Mungu. Anaamini kuwa mabaya ni kwa sababu ya madhambi yake na makosa yake. Inaweza kuwa ni mtihani ambao Allah anamletea kwa kuwa hayuko ndani ya nini, ya Firdaus, angaliki katika nyumba ya mitihani. Ad-dunya darul imtihani, dunia ni nyumba ya mtihani, nyumba ya mitihani yuko ndani yake. Kwa hiyo inabidi Muislamu kupambana kwa hali yoyote, kwa sababu Allah ametuleta hapa liyabluwakum, ili akujaribuni, akupeni mtihani. Ayyukum, ni nani kati yenu ambaye atajielewa, atajitambua, atakayefanya matendo mema yatakayomtetea hiyo kesho mbele ya nani? Mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo sababu ya 10 ni mtu kukita katika imani, aamini matokeo yanayomtokea katika maisha, kwa sababu Allah anasema wa kullu shay'in indahu bimiqdar, kila kitu kwake Mwenyezi Mungu kimepangiliwa. Na Allah akasema inna khalaqna kulla shay'in biqadar, hakika tumeumba kila kitu kwa nini? Kwa mpangilio, kwa qadar. Katika misingi ya imani, an tu'mina bil qadari, ni kuiamini qadar, khairihi, khairi yake, wa sharrihi, na shari yake, min Allah ta'ala, kuwa ni kutoka kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa khalaqa kulla shay, Mwenyezi Mungu akaumba kila kitu, faqaddarahu taqdira, kisha akakipangilia mpangilio uliokuwa mzuri. Kwa hiyo inabidi Muislamu kujitahidi sana kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu kumcha yeye Allah na kuwa na imani ya kumtegemea Allah, asasu kulli khair, ni msingi wa kila khair, wa saadati wa falahi fi dunya wal akhirah, na ndiyo mafanikio na furaha duniani na kesho akhira. Kwa inabidi watu wajitahidi, kwa sababu kumcha Allah na kumtegemea Allah na kuelewa kama wewe umeumbwa na Allah, halikutokei lolote isipokuwa lile ambalo Allah alilofanya nini, alilokuandikia. Wako baadhi ya Waislamu wakubali makadara, wako baadhi ya vijana hawakubali makadara. Sasa wanasoma Qur'ani, mbona Qur'ani aya nyingi zimezungumzia makadara? Hawasomi hadithi za Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama, nyingi zimezungumzia makadara. Haya matukio yanayotokea katika maisha yamepangwa kabla ya wewe kuumbwa, kabla ya dunia kuumbwa na mbingu na vilivyomo, kwa muda wa miaka 50,000. Allah anapanga matukio yote yatakayotokea katika ulimwengu. Huyu fulani atazaliwaga na wazazi fulani, atasomaga fasi fulani, na ataoaga au atakuwaga de garage, atakuwaga hivi, huyu atasafiri, atakueleza miaka fulani. Yote hayo yamepangwa. Maisha yako kama utakuwa mwema au muovu, yote imeshapangwa hivi. Kwa hiyo ni wewe kuyafanyia kazi. Kuna baadhi ya watu unaweza kwenda kumlingania, bana, mbona unapenda kuvushavusha sana? Bana, mbona unapenda kufuata wake za watu? Sasa hao watu wanaoa huko nje, si wanatowea sisi, wanatowea sisi tunawachungia wenyewe, wanaoa wanaenda huko nje, sisi tufae nje, sisi tulikuwa tunawachungia hapa shekhe. Tena una maisha yashakuwa magumu bwana, mume wake yuko kule nje, yeye anakupigaga tu simu tu, tena anakulea vizuri shekhe, Mke wa mtu anakulea vizuri, anakupa 50,000, 30,000, Simu yako iko nje huko. Sasa shekhe, wewe kama unaenda tu kumtimizia haja zake, hapo kuna ubaya kweli shekhe? Kuna baadhi ya vijana ndio mambo yao, wake za watu. Sasa wanaume ambao wako nje ya nchi wana mtihani mkubwa sana, mtihani mkubwa kabisa. Na ndio maana unapomlingania katika hayo madhambi, au mtu anakuwa na mtihani wa kunywa pombe, unapomlingania katika hilo jambo, unasikia bana shekhe, ni qadar. Uliona wapi kama ni qadar? Wapi uliona kama Mungu akuandikia ufanye hayo? Wapi Mwenyezi Mungu hajakukataza hayo? Mwenyezi Mungu hajakuonesha njia nzuri uifanye, hajakuonesha njia ambayo ufanye nini, ujiepushe nayo. Kwa hiyo mbele ya Allah hauna nini? Hauna hoja hata moja. Kama una uwezo si uoe, oa, toka kwenye uzinifu. Kwa unarejea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, unafanya sababu za kujiweka mbali. Marafiki walikuwa wanakupeleka katika hiyo mambo. Pako baadhi ya vijana unaweza kuwaona anatembelea hata gari, anainuka haraka haraka kimaisha, kumbe anatumiwa nyuma. Iko na mwanaume anakuwa na mwanaume mwingine mwenye kummiliki, maana yake anamilikiwa huyu. Kuna watu wanamilikiwa, ni chuma lakini anamilikiwa. Bwana ule si Asumani, Kuna mtu mwana anamiliki, inakuwa namna hiyo. Na huyu mwenye kummiliki huyu anakuwa na kidhi haja zake. Kuna sasa unaweza kuona ni mtu mashallah, ana gari, ana mapesa, anakutafuta bwana kijana, naona kama uko handsome bwana, naona kama unaweza bwana, nimekuchunguza chunguza, nimeona alhamdulillah. Sasa nilikuwa naomba jambo uweze kuwa mpenzi wangu. Mimi huyu niwe mpenzi wako? Utakuwa mpenzi wangu, nahitaji uwe unanitimizia tu haja zangu kwa sababu nishakupenda, lakini nitakupa gari kila mwisho wa mwezi, nitakuwa nakupa mshahara, maisha inshallah nitakutengenezea maisha mazuri, kwa sababu mimi kama ni pesa ninazo. Kijana anakubali, akimwona tu naongea ongea na wengine pale anakasirika. Bwana, usisha kukatiza kuongea na wengine huko, sio unajua kama uko mtu wangu wewe, Sitaki uongee na wengine. Pako wanaume wa namna hii. Kwa hiyo inabidi tumuogope Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenye kufanya matendo kama hayo amelaniwa na nani? Na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ni matendo ya kumchukiza zaidi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mtu kwenda kumuingilia mwanaume mwenzake, anaenda kwa mpalangi, sehemu iliyokuwa chafu, kwa mpalangi ndo anakwenda. Hiyo ni lugha ya mjini, kwa mpalangi. Sasa kwa mpalangi ndo wapi? Ndo nyuma, ndo panaitwa kwa mpalangi. Kwa hiyo tutaishia hapa, sababu 10 zimefahamika. Kama patakuwa swali moja mbili, tunakwenda na muda pale. Saa 1:30 tunakamilisha darsa, tunaomba dua kisha tuna swali. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Karibu.
Kuna mfano mmoja nilimwona kwenye mtandao, anasema namna au sababu za kujikinga na kijicho, namna ya kuomba. Sasa mtu anakuwa kwenye matembezi, mtu anaona yale maji ya mwisho ya kisima pombe ya kuogea, yale ya mwisho ya mtu anakuwa
Ziko njia sita za Muislamu kujikinga na kijicho, anaweza akazitumia kama tiba. Njia ya kwanza ni pale ambapo anapoona jambo lolote lenye kumshangaza ama lenye kumfurahisha, aliombee nini? Dua, aombe dua. Allahumma, au amwambie mwenzake, atamwona kama amezubalia gari sana, amezubalia nyumba, bana, niombee dua ndugu yangu, Niombee dua ya baraka. Allahumma barik fi hadha shay, e Mwenyezi Mungu kibarikie kitu hichi, wabarik alaihi, na mbarikie mwenye nacho. Sawa. Au masha Allah la quwwata illa billah. Au kama itakuwa ni mtoto unamwombea baraka, na pia unawaombea wazazi wake nini? Baraka. Hilo ni jambo ambalo wengi tunalisahau. Hiyo ni tiba ya kwanza. Sawa, tiba ya kwanza. Tiba ya pili ni mtu kujifanyia ruqya, kujisomea kisomo, kwa sababu Mtume anasema al-ainu haqq, KIJICHO ni haki, ni kweli kabisa, na ndio maradhi ya wengi yanayowatatiza, kwa sababu ni pale kwenye mtu anapokuwa ameshangazwa. Kuna wakati hata yeye mwenyewe anaweza akajipiga KIJICHO hata kwenye gari yake, hata kwenye nyumba yake, hata kwa mke wake. Inawezekana KIJICHO mwenyewe ukajipiga mwenyewe KIJICHO, au ukapigwa na mtu mwingine. Sasa njia ya pili ni kujifanyia ruqya. Njia ya tatu, mtu wowote ambaye katoka nyumbani kwako atizama televizio kisha televizio ikaanguka au ikapasuka au ikaharibika. Kuna watu na majicho mabaya, kuna watu ni wagonjwa, kila chenye atatizama kinafanya nini? Kinaharibika. Inabidi mtu ambaye utakayekuwa unamzania, unamshakia, unafanyaje sasa? Unakwenda kwake, bana, nataka maji yako ambayo utatawaza uyanipe. Maji yenye atatawaza, anatawaza kwenye chombo, kwenye basi, yale maji ambayo ametawaza, wewe unafanya nini? Unayachukua na kwenda kuoga. Sawa? Hii hapa inakubalika kisheria. Atakogea wapi? Wanakogeaga wapi? Atakogea fasi chooni. Sawa, anakwenda anayakoga. Hii hapa ni njia ya kujitibu kutokana na nini? Na KIJICHO. Na ziko njia zingine ambazo tumeeleza, wenye kuzitaka inshallah tunaweza tukawafahamisha. Kwa hiyo hizo ni njia tatu ambazo tumetaja, lakini ziko njia sita za mtu kujitibu na KIJICHO. Na hapa tumesema sababu 10 za kujikinga pia na nini? Na KIJICHO. Kwa hiyo inabidi Waislamu waweze kujitahidi inshallah kwa kufanya yale ambayo atakayokuwa ameelekezwa. Sio KIJICHO tu, hata masumu haya yanasumbua watu. Kuna mtu aweza kafanya hata mwezi, miezi miwili bila hajafanya hawajamtupia sumu. Hizi sababu 10 ukizifata wewe na sumu hamtawahi kuonana, hamtaka kukutana mwe na sumu. Sawa. Kwa hiyo jitahidi kuzitumia hizo sababu 10, ni kinga iliyokuwa madhubuti, kinga kubwa sana ya kujikinga na maradhi sukusuku. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Kuna swali ambalo limeangushwa, labda ndio litakuwa swali la mwisho, huenda sio swali. Mwenyewe yuko kule nyuma anasogea, jamani, kama anataka kuuliza anasogea. Darasa linakuwa ni vizuri watu wanasogea kwa mbele. Nataka kuuliza egeni mbele. Sogea mbele, labda kwa sababu za kuzuia.
Ruksa.
Ruksa.
Kuna swali nilikuwa nataka kuuliza kutokana na kauli ambayo ulisema kutoka katika hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam inayozungumzia katika kuamini qadari, kwamba ni ya kheri ni ya shari na ya shari. Sasa kuna wale ambao atakaposikia kwamba Mwenyezi Mungu anaweza kuwa amemuumba mwanadamu alafu akamkadiria kwamba huyu atapotea na huyu na huyu pia ataongoka. Sasa kuna yule ambaye bado hajaelewa, kama vile mimi hapa sijaelewa vizuri, inakuwaje Mwenyezi Mungu amuumbe mwanadamu halafu na amkadirie kupotea? Wako watu wa aina hiyo, hata na mimi pia nikiwemo. Kwa hiyo nilikuwa naomba sharhi vizuri zaidi ili nielewe.
Mashaallah. Ameuliza kuhusu Qadar. Mwenyezi Mungu ametuumba, kisha baada ya kutuumba alitupangia maisha, huyu atakuwa mwema, huyu atakuwa mwovu. Kwa nini Mwenyezi Mungu atuumbe kisha atupangie hayo? Kwa nini asitupangie tu ni mazuri tu, watu wote waende peponi, pasi watu wakwenda wapi? Motoni. Na swali vizuri, sikiliza majibu tena ufate vizuri, hata yule ambaye akuuliza afate vizuri. Hivi ni watu wote duniani wanasoma? Ni watu wote duniani wanasoma? Ni watu wote wanasoma duniani? Si wako watu wanakataa kufanya nini? Kusoma. Hiyo ni namba moja. Hivi ni watu wote wanatumika? Sipako watu wanakataa kazi, unamtafutia kazi, kila ukimtafutia kazi afanye nini? Inamshinda siku mbili siku tatu, anakimbia kazi. Kumbe katika maisha kuna mambo fulani yanakuwa ni mazuri. Kuna saa mtu anaingizwa katika yale mambo, lakini anafanya nini? Yanamshinda, na yako na faida, lakini anafanya nini? Yanamshinda. Haya ni matukio ya dunia haya. Kuna mtu bana, zina ni mbaya, kunywa pombe ni haramu, ni vibaya, ni makosa, lakini yeye kaanza kunywa pombe bado angaliki mdogo, katembea na walevi, akili yake kila wakati ni nini? Pombe. Ajua kama pombe ni mbaya, pombe ni mbaya. Na ule ambaye anywi pombe, Mwenyezi Mungu akiwaweka fasi moja atakuwa amewalinganisha. Allah atakuwa akiwaweka fasi moja, patakuwa hakuna thamani ya mtu kuacha pombe. Ndio maana Allah akaweka pepo na nini na moto, kisha akatuleta duniani. Baada ya kuleta duniani akatupa mtihani. Sasa dunia kuna kila aina ya kila kitu, wewe sasa ndio unafanya nini? Unachagua huko muamuzi. Kifata yale mazuri, Allah shakuonyesha mazuri. Mazuri ni haya, ukishikamana nayo utauona ufalme wa nani? Wa Allah subhanahu wa ta'ala. Na ikiwa utaacha yale utafanya yale maovu, utaingia wapi? Motoni. Ndio maana Allah kaumba moto na nini na pepo, fariqun fil janna wa fariqun fis sa'ir. Walau shaa Allahu lahada an-nasa jami'a. Mwenyezi Mungu akaumba kundi la peponi na kundi la wapi? La motoni. Laiti angelitaka Mwenyezi Mungu angewaongoza watu wote. Sikiliza maneno ya Allah ambayo tunasikia kutoka katika kinywa kilichokuwa tahara, kinywa cha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu hamtakii mtu wote kwenda motoni, la, bali ni mtu yeye mwenyewe anajitakia kwenda wapi? Motoni, kwa sababu mbili. Kwa sababu ya kwanza, an-nafsi, nafsi yake inamsukuma katika maovu. Sababu ya pili, hawa, matamanifu, ni hewa. Akiona watu wanakunywa pombe naye anakwenda kunywa pombe, akiona watu wanazini na walala mabwati naye anaenda mabwati. Leo unaona mtu ananywa ndevu mpaka anazeeka iko ananywa ndevu. Hajui kama kunywa ndevu ni dhambi. Kunywa ndevu ni katika dhambi kubwa. Tena mtu anaswali ananywa ndevu, huyu anaswali na anaandikiwa nini? Dhambi. Kuna mtu anavuta sigara anaswali anaandikiwa dhambi, mvuta feki, anakokota kamoshi. Kwa hiyo tumeshaelewa hata hapa Burundi iko hivyo hivyo, ziko zile sheria ambazo zimepangwa, lakini watu wanafanya nini? Wanakwenda kinyume na zile sheria, wanazipinga. Na Allah ameweka sheria kwa kuwa yeye ni mjuzi wa kila kitu, akajua ni wanani watakao nini, watakaofuata zile sheria.
Na ni wanani watakaofanya nini? Watakaozikengeuka zile sheria na kuzipinga. Ndio maana Allah akawekea nini? Moto. Sikiliza maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, wal hadithu sahihain, kullu ummati yadkhuluna aljanna, umma wangu wote, watu wote. Katika upokezi mwingine, kullukum, nyinyi wote, tadkhuluna aljanna, mtaingia wapi? Peponi. Mwenyezi Mungu anataka watu waingie katika nini? Katika pepo. Illa man aba, isipokuwa yule atakayekataa. Kumbe kuna watu watakataa kuingia peponi. Ndio Mtume alikuwa mwalimu mzuri, akuishia hapo, akaonesha ni nani atakayekubali kuingia peponi na ni nani atakayekataa kuingia wapi? Peponi. Sawa. Akasema man ata'ani, yule ambaye atakayenitii mimi, huyo ataingia peponi. Wa man asani, si wako watu ambao wanamuasi mtume leo. Ukimwambia bwana mtume kasema, anakwambia mimi sikubali mambo ya hadithi, sikubali mambo ya hadithi. Bwana mtume kashasema maneno haya, sasa wewe unakubali nini? Mimi nakubali Qur'an. Hii Qur'an kuteremkia wewe Juma, kuteremkia wewe Juma wewe. Qur'ani ni ya kwako hii. Unaona maswali ya maajabu. Haikuniteremkia mimi. Ilimteremkia nani? Ilimteremkia mtume. Huyo mtume ambaye imemteremkia hii Qur'ani nakwambia ufanye nini? Umuamini na ufanye nini? Na umkubali. Kama utakuwa umuamini huyu mtume, maana yake na hii Qur'ani utakuwa ufanye nini? Au iamini au ikubali. Sawa. Kwa sababu huyu mtume rehma na amani zimwendee, Allah anasema wa anzalna dhikra, na tukakuteremshia Qur'ani ya mtume, litubayyina linnas, ili wabainishie watu, wawekee wazi, kwa sababu mtume sallallahu alayhi wasallama ndio kateremshiwa Qur'an. Alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitab inna nahnu nazzalna alayka alquran tanzila. Hizi ni aya za kuonyesha kama Qur'ani haijateremshiwa wewe mzee wa kwenye genge, uko unakataa Qur'ani, unatoa dalili za uongo, unakazania Qur'ani hali ya kuwa Qur'ani hauwezi ukaielewa bila kupitia wapi? Katika mafunzo ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo Mtume anasema man asani, atakaye niasi, atakaye niasi faqad aba, huyo atakuwa amekataa kuingia wapi? Peponi. Si wako watu watakataa kuingia peponi, wako amuwaoni kila siku mnawashuhudia. Kama kiatu kikikatika anapeleka wapi? Kiatu kikatika anapeleka wapi? Akinunua kitambaa anapeleka wapi? Kwa nini asitumikishe akili bana? Hichi kiatu maadamu kimekatika kitafani kitajishona. Hii gari maadamu imeharibika itajitengeneza. Kwa nini asifanye hivi? Huku anafanya sababu bana, kiatu kimekatika, acha nikakishoneshe. Gari imeharibika, acha nikafanye nini? Nikaitengenezeshe. Amenunua kitambaa anakwenda kule kwa tayari ili afanye nini? Ashoneshe. Mambo ya Mungu utaleta akili. Mambo ya Mungu yana akili. Allah ameshakupangia sala taratibu zake, kaweka nyakati za kufahamisha kama sala imefanya nini, imeingia, na kaweka na wito, na kaonesha mwenye kuswali malipo yake, na kaonesha mwenye kuacha kuswali malipo yake. Sawa. Kwa hiyo yule ambaye khamsu salawati, anasema Mtume, sala tano, iftaradahu Allahu ala ibadi, Mwenyezi Mungu alizifaradhisha kwa waja wake. Man ata bihin, atakayezisali kwa wakati, itakuwa ni sababu ya yeye kuingia peponi. Na yule ambaye atakayezipuuza, hana time ya kusali, Akazitupilia sana. Ni moja katika sababu za kuingia wapi? Motoni. Kumbe pako sababu za kuingia peponi, pako na sababu za kwenda wapi? Motoni. Mambo yote yako wazi. Kwa hiyo ni wewe ndio unachagua uamuzi wako. Wewe utakuwa umejichagulia pepo au sasa. Kama Allah amenipangia mimi moto, kakupangia nao wapi? Wapi uliona kama Allah kakupangia moto? Umeviona wapi wewe? Allah amenipangia mzini, wapi kakupangia Mungu uzini? Ndio mtihani huyo Mungu amenipa bana. Mungu ameniandikia ninywe pombe bana. Hii ni kada. Kada. Hilo chupa mwali lifungua ni nani? Mwali toa pesa ni nani? Hilo chupa. Mwali ametia mdomo ni nani? Unasema ni kada. Unampeleka mwanamke hoteli eti ni kada. Mipango yako hiyo, unakwenda kulipa kule. Nilikuwa nataka chumba hivi na hivi. Yaani mipango ya nani? Kisha unampigia na simu. Bana, nishafika basi fulani, unikute kwenye guest fulani, sawa. Namba za room. Namba ya chumba, namba fulani. Tayari. Yeye mipango anaipanga ni nani? Ni nani anaipanga? Wewe mwenyewe unaipanga. Kwa hiyo lazima Allah atakuhukumu, kwa sababu haya ni chini ya uwezo wako. Yale ambayo atakuwa yako zaidi ya uwezo wako, Allah hatofanya nini? Hatokuhukumu. Sawa. Lakini mwisho wake en general, katika misingi ya watu wa sunna, na muda unafika mbali, sasa tumalizia hapo hapo. Katika misingi ya watu wa sunna wanakubali kuwa qadar ni mipango ya nani? Ya Allah. Vile vile mwisho wake itakuwa kama umemkosea, rudia kwa Allah, muombe Mwenyezi Mungu akusamehe, Allah akuwezeshe kufanya mazuri, kwa sababu sisi tunajua aje kama ni matokeo baada ya lile tokeo kufanya nini? Kufanyika, ndio tunafika tunajua kama ni qadar, lakini kama lijafanyika hatuwezi kujua kama Allah kapanga. Kwa hiyo ikitokea kinyume na uwezo wako wewe, Allah hawezi akahukumu. Nitatoa mfano tu mmoja. Mfano, watu wamesafiri, baada ya kusafiri wamefika njiani, wamekabwa na majambazi, wamesimamisha gari, wako na mgongo wa kuku pale. Mtu teremke ndani ya gari, nateremka ndani ya gari, pana wanawake, pana wanaume, wanafika wanawaambia bana, au wanaume wote waende pembeni na wanawake wote waende pembeni. Wanawasopa, wanachukua venye wako navyo, kisha wanafika wanawaambia sasa hivi vueni nguo zenu. Na haya tena mnatuvua na nguo. Vueni nguo. Wote wanavua manguo yao, wako wanatetemeka. Kuna sawa kikataa kuvua zile nguo, aishaonyesha kale ka mgongo ka kuku, amesha charge pale. Kuna watu hapo hapo wanaweza kaachia hapo hapo vitu kwa uoga, wanatoa nguo zao pale. Wewe lala na huyu mama, wewe hujapanga lolote hapa, lala na huyu mama, zini naye. Kama haulali naye tunakuua hapa. Afanye aje shekhe? Yeye ni muamuzi. Kama ataamua kutolala naye wamuue afe shahidi, sawa. Na kama ataamua kuiokoa nafsi yake, sawa. Bana, mimi ngaliki napenda dunia bana, mimi sijalazimishwa bana, acha nifanye vile wanataka ili wafanye nini, waniache. Akafanya, hata andikiwa dhambi kwa sababu nia hana ya hicho kitendo, hajapanga hicho kitendo, hajapanga eti asafiri aende kuzini. Amepanga wapi? Yeye amepanga ili afanye asafiri aende kwenye naelekea, lakini imetokea bahati mbaya. Hapa kuna mchango wake hapa. Lakini kama nia yake itakuwa ipo, siku nyingi alikuwa anamkania dada fulani, wamesafiri naye, akamwambia leo tutaona sasa utanikataliaje? Hey, nilikuwa nakukania siku nyingi, unanibania bania, sasa leo sasa tuone sasa. Anaanza kuchekelea na furahi. Hapa ataandikiwa kwa sababu nia. Innamal a'malu binniyat. Hapa nia yake siku nyingi alikuwa anamtamani, Na waliposafiri katokea ile sababu, sasa alikuwa anataka yeye akafika, anasema alhamdulillah, hapa ataandikiwa dhambi kwa sababu ya ile nia yake, lakini kama nia ilikuwa hana, hatuandikia dhambi. Kwa hiyo ndio hivyo kwa ufupi, na inahitajia siku nyingi kusherehesha na kutoa madarasa. Hata hutuba inahitajika watu wafundishwe qadar kitu gani na qadar utaijua vipi. Inahitajika sana, kwa sababu kuna watu mpaka leo hii hawajaelewa qadar ni nini. Katika misingi anasema Ibn Abbas, Mwenyezi Mungu amridhie, nidhamu tauhid, mpangilio wa tauhid ni alqadar. Maana yake tauhidi yote imepangiliwa kunako qadar. Kwa hiyo tuishie hapo. Allahumma ij'al ijtima'ana ijtima'an marhuma wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma wa la taj'al fina shaqiyan wala mahruma. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina. Allahumma inna nas'aluka 'ishan qarra wa rizqan darra wa 'amalan barra. Subhanaka Allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayka. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.